وعلى أهل بيتك المظلومين. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى أهل بيتك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي وابن مولاي يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين. ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. Karbala iliwafanya nini wana Ahmad? Vingapi walivyoporwa wana wa Ahmad? Miguu na mikono ilikatwa kwa mapanga, damu zisizokuwa na hatia zilimwagwa, mili mingapi ya wema iliyokatakatwa huko moyo wa Hussein ulilia kwa huzuni, kwa kijana bora aliyependwa na waumini, kakusanya sifa njema, umbo bora na tabia, kamshabihi Mtume kwa sauti Kwa ukali wa mapambano. Ali al-Akbar, kijana wa Imam Hussein alayhi salam, walipouawa wote akawa hakuna aliyebaki na Imam Hussein ila watu wake wa nyumbani. Ali ibn Hussein alayhi salam alitoka, ambaye alikuwa mwenye uso wenye kupendeza sana na mwenye tabia njema. Akamwomba baba yake ruhusa ya kwenda kupambana. Baba yake akamruhusu, kisha akamtazama kwa mtazamo aliyekata tamaa ya kuonana naye tena. Akainamisha macho yake na kulia, kisha akasema, ewe Allah. Imam Hussein alayhi salam anasema, ewe Allah, shuhudia hakika amewatokea kupambana nao kijana ambaye kwa umbo na tabia anafanana sana na mjumbe wako, nasi tulipokuwa namu na mtume wako tulikuwa tukujituliza, tukijituliza kwa kumtizama yeye. Imamu Hussein akapaza sauti na kusema, ya Ibn Saad, Mwenyezi Mungu aikate nasaba yako kama ulivyoikata nasaba yangu. Huyu ni Ali al-Akbar, kijana Imam Hussein alayhi salam, anaongea pamoja na baba yake, anamwaga baba yake huku akielekea katika uwanja wa Karbala. Tuelekeeni katika uwanja wa Karbala tuone kijana wa Imam Hussein alayhi salam alifanywa nini. Kijana wa kipekee ambaye kwamba alikuwa anafanana na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huku baba anamwomboleza. Imam Hussein akasema, Mwenyezi Mungu aikate nasaba yako kama ulivyoikata nasaba yangu. Basi Ali akawaelekea maadui Kisha akarudi kwa baba yake na kumwambia, ewe baba, kiu kinaniua na uzito wa chuma umenichosha. Je, ninaweza kupata kinywaji cha maji? Imam Hussein akalia na kusema, ni nani wa kunisaidia ewe mwanangu? Ya Aba Abdullah, ya Aba Abdullah. Imam Hussein akalia na kusema, ni nani wa kunisaidia ewe mwanangu? Nitakutolea wapi maji? Pigana kidogo, si muda mrefu takutana na babu yako Muhammad, akunyweshe kikombe cha maji ambacho kitakutosheleza kiu chako na utahisi kiu tena. Ali al-Akbar akarudi uwanjani. Alikosa maji kijana wa Imam Hussein alayhi salam, alikosa maji, chuma nzito ambayo kwamba alikuwa anapigana nayo. Basi akarudi kwenye uwanja wa mapambano na kupigana kwa nguvu sana, lakini Munqidh ibn Murra akamtupia mshale ambao ulimpata na kumfanya dondoke chini. Ya Ali al-Akbar akanadi kwa sauti kwa kusema, e baba, pokea salamu, ewe baba, pokea salamu. Kwa ajili ya majlisi hii tukufu ya Ali al-Akbar, kijana wa Imam Hussein alayhi salam, kwa haki ya huyu kijana wa Imam Hussein alayhi salam, na kwa haki ya mwisho wa dawa Karbala, kwa yote ambaye kwamba yuko na shida na matatizo, Mwenyezi Mungu kwa haki ya majlisi hii tukufu Mwenyezi Mungu amwondolee, na kwa yule ambaye kwamba yuko na ugonjwa, kwa haki ya majlisi hii tukufu ya Ali al-Akbar, Mwenyezi Mungu amwondolee matatizo hayo insha Allah. Akanadi kwa sauti kwa kusema, ewe baba, pokea salamu kutoka kwangu. Ndio huyu babu yangu anakutolea salamu na kukuambia fanya haraka uje huku tuliko. Tulieni kwa ajili ya Ali Akbar, tutoeni machozi yetu katika hadithi, miongoni mwa hadithi au madhumuni ya hadithi, atakayelia japo machozi ndogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutia dhambi yake na atawajibika kupata pepo. Akanadi kwa sauti kwa kusema, ewe baba, pokea salamu kutoka kwangu. Ndiyo huyu babu yangu, naye anakutolea salamu na kukuambia fanya haraka uje Alivuta pumzi ndefu, alivuta pumzi ndefu na kukata roho ya Ali al-Akbar. Imam Hussein akasema, Imam Hussein alikuja mpaka mahali alipofia mwanawe, akaweka shavu lake juu ya shavu la mwanawe na kusema, ewe Mwenyezi Mungu, awaangamize watu waliokuwa ewe mwanangu ni majasiri kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu na kwa kumvunjia heshima mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Dunia iangamie baada yako. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Ya Aba Abdillah, ya Husayn ibn Ali, ayuha shahidu ya ibn Rasulillah. Inna tawajjahna wastashfa'na وتوسلنا